Matokeo yaliyotangazwa na NECTA Jumamosi iliyopita yanabainisha kuwa hisabati ni miongoni mwa masomo yenye ufaulu wa chini ya wastani ambao ni kati ya asilimia 18.85 hadi 47. Zaidi ya hayo, waliopata alama A mpaka D wanashuka kitakwimu kati ya mwaka 2023 na 2024, huku wanaopata F wakiongezeka kutoka asilimia 78.9 mwaka 2023 mpaka asilimia 81 mwaka 2024. Kwenye masomo ya sayansi jamii nako kuna uraia ambapo ufaulu wake umeshuka kutoka asilimia 48.27 ya mwaka 2023 hadi asilimia 33.2 ya mwaka 2024. Hali hiyo inaibua maoni kutoka kwa wadau mbalimbali.
Tuna upungufu wa takribani walimu 40,000 katika nchi yetu hii wa masomo ya hisabati na sayansi, na jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ajili ya kupata walimu ambao wanaweza wakaziba hilo pengo hazijatosheleza. Kwa hiyo kama Tanzania tunataka kupata matokeo mazuri katika somo la hisabati, swala la kuajiri walimu wa kutosha ni muhimu sana. Tena sio walimu tu idadi itoshe, bali walimu wenye uwezo mwingine. Ukija katika somo la uraia, hapo inashangaza kidogo kwa sababu si kawaida kwamba huwa kuna kushuka katika somo hilo. Lakini mambo mengi yanayojiri katika mfumo wetu wa elimu na katika jamii yanaweza kuwa ni sababu. Kwenye jamii, mwamko wa kiraia katika mambo yanayotuhusu yawe ya demokrasia na ushiriki katika mambo ya kijamii, kwa kweli umeathiriwa na vitu vingi, ikiwa ni pamoja na demokrasia yetu kuwa na mushkeli mushkeli mahali.
Kwenye masomo ya lugha nako kuna Kichina ambapo kwa miaka ya hivi karibuni kimekuwa kikipiga chapuo, lakini matokeo haya yanaonyesha kuwa waliopata alama F wameongezeka kutoka asilimia 6.6 mwaka 2023 hadi asilimia 9 ya mwaka 2024.
Mara nyingi haya mazingira ya kufundishia haya hayaakisi ufundishaji wa lugha za kigeni. Sasa kwa upande wa Kichina, kwanza ile lugha inaishia ndani ya madarasa. Baada ya madarasa yakiisha, hakuna sehemu nyingine ambayo mwanafunzi anakwenda kujiendeleza katika mazungumzo na kufanya mazoezi, hata majumbani kwa mfano. Hilo changamoto kubwa. Hii sio kwenye tatizo, ni kwamba wale walimu wenyewe hiyo njia yenyewe ya kufundisha hawaijui, kwa sababu hawakufundishwa kwanza kwa mtindo huo wao walimu wenyewe. Kwa hiyo hata hao wanafunzi nao wanavyowafundisha, wanawafundisha tu kwa kuangalia, sijui hii ni jina, hiki ni kitenzi, hii ni sentensi, lakini ile kuwasiliana kwamba tunamfundisha mwanafunzi aweze kuwasiliana na mwenzake, aweze kuwasiliana na wageni watakavyofika akija Mchina, hiyo haipo. Kwa jambo la kwanza, wataalamu wa Kichina waanze kuandaliwa kuanzia utotoni, kama ambavyo tunaandaa Kiingereza kwamba tangu darasa, tangu primary, secondary, O level na A level mpaka chuo.
Elimu ya sekondari ina uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi hapa nchini, ambapo wadau hao nao wana mitazamo tofauti juu ya hali ya ufundishaji na mwenendo wa matokeo haya.
Sasa hivi tunazungumzia upimaji wa umahiri, yani competence based assessment. Kwa hiyo competence based assessment kwa wanafunzi lakini pia kwa walimu imekuwa bado haijawa na tunasema ile hawajaipata kwa undani sana. Kwa nini? Kwa sababu ni upimaji ambao umekuja hivi karibuni, sio wa siku nyingi sana, umekuja hivi karibuni kumpima mwanafunzi umahiri wake katika kile alichokijifunza akiwa darasani. Kwa hiyo umahiri huo unaweza ukawa walimu hawajaufundisha vizuri na ikapelekea wanafunzi kushindwa kujibu yale maswali ya umahiri kwenye mitihani yao vizuri.
Focus sasa ya nchi ifocus kwenye mchakato, nikimaanisha kwamba ichukue haya mambo yote kwa maana ya ufundishaji, upimaji na tathmini, ione ni kwa namna gani zinaweza zikawa silaha za kupunguza huku kulalamika kwa kushuka kwa kiwango.
Katika matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2024, jumla ya wanafunzi 680,574 kati ya 796,825 ambao ni sawa na asilimia 85.4 wamefaulu kuendelea na kidato cha tatu wakiwa wamepata madaraja ya kwanza mpaka ya nne. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.